Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kimesoma taarifa iliyotolewa na klabu ya Yanga ya Agostini 14, 2025, ikitoa maelezo kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa na klabu hiyo kusaidia kampeni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi CCM. Kwenye taarifa hiyo, Yanga imesema mchango huo ulitoka kwa mdhamini wa klabu hiyo GSM kupitia taasisi yake ya GSM Foundation. Taarifa hiyo iliyokana Yanga kuchangia pesa kampeni za CCM inakinzana na maneno ya rais wa klabu hiyo Mhandisi Hersi Saidi, ambaye ni kada wa CCM aliyenukiliwa na vyombo vya habari akisema Yanga imeichangia CCM kiasi hicho na GSM imechangia bilioni 10. Taarifa hiyo ya Yanga tunaiona ni ya kuwahadaa wananchi juu ya kitendo chake cha kujihusisha na siasa. Chadema tunatambua kuwa Yanga ni klabu iliyounganisha watu wakati wa kudai uhuru enzi za ukoloni. Ikiwa moja ya vilabu vyenye mashabiki wengi wenye itikadi mbalimbali za vyama vya siasa, inapaswa kubaki huru bila kujihusisha na siasa za vyama ili kulinda umoja na mshikamano wa wafuasi wake. Kitendo cha klabu ya Yanga kuichangia CCM kwenye uchaguzi mkuu wa ambao Chadema tutahakikisha haufanyiki kama marekebisho ya sheria za uchaguzi hayatafanyika, no reforms, no election, kinawabagua wafuasi wake wanaoamini kwenye vyama vingine vya siasa. CCM iliyoshindwa kulinda fedha za umma, iliyoshindwa kuwachukulia hatua wezi wa mali za umma, iliyouza rasilimali za nchi kwa wageni, inayohusika kuwabambikia kesi raia wake, ikiwemo kesi ya uongo ya uhaini waliompa Mheshimiwa Tundu Lissu, haipaswi kuungwa mkono, bali kutengwa na kuondolewa madarakani. Kuichangia fedha za kampeni CCM ni kubariki vifo vya raia kama Mzee Kibao, kubariri utekaji kama wa Deus Soka na kubariri wizi wa kura kwenye chaguzi zetu.
Kitendo cha Yanga kutumia fedha za wanachama wake ambao wengine sio wanachama wala mashabiki wa CCM kuzipeleka kukisaidia chama kimoja CCM ili kiendelee kubaki madarakani ni kuwadharau wanachama wake wanaoamini kwenye vyama vingine. Kitendo hicho cha Yanga kujihusisha na siasa pia kinakiuka ibara ya 4, ya 12 na 17 za kanuni za shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, inayokataza mashirikisho, vyama na vilabu vya mpira wa miguu kujihusisha na siasa kwa namna yoyote ile. Siku zote michezo imekuwa ikiwaunganisha watu wenye itikadi na mitazamo tofauti na kuwafanya waache uhasimu wao. Ikumbukwe mwaka 2005, timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Ivory Coast kwenye mechi yake ya mwisho ilipoifunga Sudan magoli 3-1 na kukata tiketi ya kushiriki kombe la dunia, wachezaji walipiga magoti na kuziomba pande mbili zilizokuwa zinapigana nchini kwao ziweke silaha chini. Na kweli pande hizi zilitii ombi hilo na ikawa mwisho wa vita ya kisiasa ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Chadema tunaitaka Yanga kujiepusha na siasa kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha kuwa michezo inabaki kuwa jukwaa la umoja na kuwaunganisha watu na si chombo cha kuwagawa wananchi. Pia tunaitaka Yanga irudishe fedha hizo kwenye mfuko wa klabu ili kuwaheshimu wanachama na mashabiki wanaokichangia chama hicho, lakini wanaounga mkono vyama vingine ambao wanataka CCM iondoke madarakani au la, Yanga itamke wazi kuwa klabu hiyo ni tawi la CCM. Aidha, tunaitaka Yanga iombe radhi kwa umma kwa kitendo hicho cha kuichangia CCM fedha za kampeni za uchaguzi. Mwisho, tunawataka viongozi wa Yanga wajitathmini kama wana uhalali wa kuongoza taasisi hiyo inayounganisha Watanzania wote wenye itikadi tofauti za vyama vya siasa, kwani kiongozi ni alama ya umoja na mshikamano kwa anawaongoza, ambapo anatazamiwa kujikita kwenye kuunganisha watu.